Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت وسلمت وباركت على نبي كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa taufiki zake ametukusanya kwa mara nyingine katika madhumuni yale yale ya kudarasishana darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhana anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Al-An'am, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 145, kauli ya Mwenyezi Mungu, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuha au lahama khinziri fa innahu rijsun au fisqan uhilla lighairi llahi bih faman idturra ghaira baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Hivyo darasa letu katika siku ya leo linaondokea katika aya ya 146, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ala alladhina hadu, na wale Mayahudi, wa ala alladhina hadu, pakizungumzwa Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Allahi Musa, pakizungumzwa Manaswara ni wafuasi wa Nabii Allahi Isa, lakini kiuhalisia wote hao ni Mayahudi na ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Na hata hiyo Taurati na Injili wamepelekewa wao, kwa sababu wao tu ndio Mayahudi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusisha kwa kuwapelekea vitabu hivyo. Kwa hivyo Allah mtukufu anasema, wa ala alladhina hadu, na wale Mayahudi kwa maana ya wafuasi wa Musa, haramna kulla dhi dhufrin, tuliwaharamishia wasile mnyama yoyote yule aliye na kwato, aliye na kucha, zile dhufrin, kucha, kwa maana ya kwamba mnyama kama ngamia miguu yake haikutofautiana kule chini, vikawa vidole kimoja kimoja.
Mbuni, yule mnyama mwingine kama bata, miguu yao imeungana zile, ndio kula dhi dhufurin, aina ya wanyama hao Mwenyezi Mungu aliwaharamisha kwa Bani Israila, kwa maana Mayahudi. Wa minal baqari, Mwenyezi Mungu pia aliwaharamishia katika ng'ombe, walghanami, na aliwaharamishia katika mbuzi, kama anavyosema haramna alaihim shuhumahuma, wanyama hawa Mwenyezi Mungu aliwaharamishia mafuta yao. Shuhumahuma, mafuta yao. Illa ma hamalati dhuhuruhuma, isipokuwa mafuta yaliyobebwa na migongo yao. Awil hawaya, au mafuta yaliyobebwa na chango zao. Au makhtalata bi'adhmin, au mafuta yaliyochanganyika na mifupa. Dhalika jazainahum, huko kuwaharamishia wanyama walio na kucha wasiokuwa na kwato, na kuwaharamishia hayo mafuta isipokuwa hizo sehemu zilizotajwa, bibaghaihim, kumesababishwa na dhulma na maasi waliyoyafanya. Hapo kabla vitu hivi Mungu havikuviharamisha kwao, lakini alivyokuja kuviharamisha kwa sababu ya maasi na dhulma walizozifanya, Mwenyezi Mungu akawaharamishia. Anasema wa inna lasadiqun, Allah anasema na hakika yetu sisi ni wa kweli. Wa ala alladhina hadu, na wale Mayahudi, haramna, tumeharamisha, kulla dhi dhufrin, tumewaharamishia kila mnyama aliyo na asili ya kucha. Ai wa ala alyahudi khasa, na kwa Mayahudi specially kwa ajili yao, haramna alaihim, tumewaharamishia juu lao, kulla dhi dhufrin, kila yule mnyama ambaye ana asili ya kucha. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi akitafsiri hii aya kulla dhi dhufrin, anasema hiya dhawatu dhilfi, ni wale walio kama na ngozi ambavyo vidole vyao havikuachana. Kama nani? Kalibili, ibili hana kwato, miguu yake imekamatana na vidole kama vile ndovu. Kalibili, kama ngamia, wanaami, na mbuni, wama laisa bidhi asabiin, na kila yule ambaye hana vidole vilivyojitengatenga peke yake, mumfarija, na kila mnyama aliyekuwa hana vidole vilivyojitenga peke yake vikawa vimekamatana kamatana, hao wote Mwenyezi Mungu amewaharamishia. Kalbati, kama vile bata, wal auzi, na yule auzi. Hawa wote Mwenyezi Mungu aliwaharamishia Mayahudi. Wa minal baqari, na katika ng'ombe, walghanami, na mbuzi, haramna alaihim, tuliwaharamishia Mayahudi shuhumahuma, mafuta ya wanyama hawa. Ay waharamna alaihim akila shuhumi lbaqari wa shuhumi lghanami, wasile mafuta ya ng'ombe na ya mbuzi. Illa ma hamalati dhuhuruhuma, isipokuwa mafuta yaliyobebwa na migongo yao.
Awil hawaya, au mafuta yaliyobebwa na chango zao, au makhtalata biadhmin, au mafuta yaliyochanganyika na mifupa, kashuhumil aliya, kama vile mafuta ya makalio, sehemu za makalio. Walmaana anna shuhma alladhi taallaka bidhuhuri au ihtawat alayhi almasarin au ikhtalata bi'adhmin kashahmi aliyati jaizun lahum, hayo ndiyo yaliyokuwa yamejuzu kwao wao kula. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaharamishia vitu hivyo visiwe haramu kwao? Anatoa sababu, anasema dhalika, kuwaharamishia huko Mayahudi kuwa wanyama hao na mafuta hayo kwao yawe haramu, jazainahum, tuliwalipa Mayahudi, bibaghaihim, kwa sababu ya dhulma na maasi waliokuwa nayo. Wa inna lasadiqun, Allah anasema sisi ni wa kweli katika tunayoyasema. Aidhalika taharimu, uharamishwaji huo, bisababi dhulmihim, ni kwa sababu ya dhulma zao, wa udwanihim, na kwa sababu ya uadui wao, alladhi sabaka, ambao ulitangulia, min qatli lambiyai, kama vile makosa ya kuwaua mitume, wa akli riba, na makosa ya kula riba, wastihlali amwali nnasi bilbatili, kujihalalishia kula mali za watu kwa njia ya batil. Hizi ndio zilikuwa sababu Mwenyezi Mungu akawaharamishia vile ambavyo hapo kabla aliwahalalishia. Wa inna lasadiqun, Allah anasema na sisi ni wa kweli, fima kasasna alaika ya Muhammad, katika kile ambacho tunakusimulia. Wa fi dhalika, na katika maelezo haya, taaridhun, kuna uwekwaji wa wazi, bikadhibi man harrama ma lam yuharrimi llahu, juu ya uongo wa wale wanaoharamisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuviharamisha. Wataaridhu bikadhbi lyahudi, na kuwekwa wazi juu ya uongo wa Mayahudi. Mwenyezi Mungu katika kuthibitisha kwamba hapo kabla alikuwa hakuwaharamishia, kuna maneno ameyaleta katika Suratu Ali Imran, anatuambia kullu taami, vyakula vyote, kana hillan libani Israila, huko kabla vilikuwa halali kwa wana wa Israil Mayahudi, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa Israili mwenyewe alijizuilia kula nyama ya ngamia, alijizuilia yeye mwenyewe, min qabli an tunazzala tauratu, hayo yalikuwa hivyo kabla ya kuteremshwa Taurati ya Musa. Katika Suratul A'rafi anasema wayuhillu lahumu tayibati, tumempeleka Muhammadi kwenu aje kuwahalalishia vile vyakula ambavyo vina swiha na kujenga mili yenu. Wayuharimu alaihimul khabaitha, na awaharamishie vile vyakula vilivyokuwa havina afya na havijengi mili. Wayadau anhum israhum, amepelekwa Nabii Muhammadi ili kuwaondoshea mazito ambayo walikuwa nayo Mayahudi kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, wal aghlal, awaondolee hukumu zilizokuwa zimewakamata kama pingu vile, allati kanat alaihim, hukumu ambazo zilikuwa juu lao. Kwa hivyo akaletwa Nabii Muhammad kuja kuzibatilisha hizo hukumu za vyakula ambavyo waliharamishiwa. Na kwa maana hiyo inathibiti kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa viumbe wote. Mpaka Mayahudi vile vyakula walivyokuwa wameharamishiwa, alipokuja Nabii Muhammadi ikaja ruhusa ya kwamba sasa vyakula hivyo Mayahudi wale. Tunachojifunza katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawaneemesha waja wake neema, lakini hao waja wake wasipoishukuria neema aliyowaneemesha, anaweza akaibadilisha neema hiyo. Kwa wenzetu hawa, Mwenyezi Mungu alileta hukumu ya kusema vyakula hivi wasile tena, lakini kwetu sisi uwezo wa kuja hukumu nyingine baada ya kuondoka mtume haupo, lakini anaweza akatuharamishia kwa maana ya kwamba hivi vyakula vitamu vitamu, vizuri vizuri, akatufanya tusivipate tena. Pale pale tulipokuwa tunavuna gunia 20, sasa hata kipolo kimoja cha kilo 50 hatuvuni. Yale yale maembe yaliyokuwa tunakula yanaanguka, hayana mwenyewe. Komba hawaingii ndani kuja kutafuta kilichobaki. Sasa miembe ile hakuna kinachozaa kinachojulikana. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi ametuharamishia vile vizuri vizuri tusivile, bila ya kuleta aya ya kusema hivi ni haramu, lakini hatuvipati kama kwamba vimeharamishwa. Hiyo ni maana moja. Kwa hivyo maasi husababisha hali mbaya na hali ngumu watu wanaomuasi Mwenyezi Mungu au taifa linalomuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akalipitisha katika vipindi vigumu sana, kama alivyosema katika aya nyingine kwamba Mungu anaupigia mfano mji fulani, mji ambao ulikuwa unajiliwa na riziki zake raghadan, kwa nafasi, watu wanakula hawaijui njaa, lakini huu mji watu wake fakafarat bi an'umillah, wakazikufuru zile neema za Allah. Alichokifanya Mungu nini? Faadhaqaha Allahu libasa aljui, Mwenyezi Mungu ule mji akauvisha nguo ya njaa, ikawa watu wote wakionekana wanajulikana hawa watu wana utapia mlo wa njaa. Walkhaufi, wakawa tena na hofu, wakawa hawana amani. Mtu mkungu wake wa ndizi kila siku anajiuliza, kesho utafika? Ukifika kesho anauliza, kesho huu utafika? Hatimaye anazikata ndizi hata kabla hazijaingia ladha, kwa kuogopea wasije wakapita watu wengine wakazichukua. Yamesababishwa na nini hayo? Fakafarat bi an'umillah, watu walizikufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu akauonjesha mji huo kwa maana ya watu wake, libasa aljui wal khaufi, wakawa wamevaa nguo ya njaa, wakawa wamevaa nguo ya hofu. Kila mtu ana wasiwasi, hajui kesho ataamkaje na watoto wake. Je, watoto wake watakuwa wameshinda na afya, wasilazimike kwenda hospitali? Maana wakenda hospitali itakuwa bajeti nyingine inaingia bila ya kuitegemea.
Na lazima ukenda hospitali lazima utengeneze bajeti. Kwa hivyo kila mmoja ana khaufu. Wa ala alladhina hadu, haya tunayasoma kutoka kwa Mayahudi. Maana yake Mungu anatusomesha sisi, wenzenu yaliwafika haya baada ya kwenda kinyume na amri za Allah. Maana yake anatupa angalizo kwa lugha yetu ya sasa, sisi tusiende kinyume na amri za Allah. Mwenyezi Mungu anaweza akatuharamishia hata vile alivyotuhalalishia. Tunaposema kuharamishwa leo, hautakuja wahai mpya, badala yake vile vyakula vya kawaida sana vilikuwa, kwa mfano siagi, kwa mfano jamu, kwa mfano chai ya maziwa, vilikuwa vyakula vya kawaida sana. Mapapae ilikuwa vyakula matunda ya kawaida sana. Ndizi za pukusa ilikuwa matunda ya kawaida sana. Mkono wa tembo zilikuwa ndizi za kawaida sana. Tena mtu anachukua zawadi kumpelekea mtu, wala haoni kapoteza chochote, kwa sababu ana mikungu ya tembo tena iko mitano sita ishakomaa. Ilikuwa hivyo, lakini falamma kafarat bi an'umillah, watu walipozikufuru neema za Mungu, leo kukuletea zawadi mtu mkono wa tembo, ile ndizi moja anaona tabu. Kwa sababu gani? Ndizi moja atauza shilingi 3,000 na yeye atapata mchele kilo 1. Fakafarat bi an'umillah. Kwa hivyo mkono wa tembo kama kwamba umekuwa haramu. Papaye leo dogo shilingi 1,500, 2,000, ndiyo papaye, tunda ambalo walikuwa wanakula ndege wa porini, yanaanguka wenyewe katika mipapaye. Nini kimetokea mpaka mapapaye hayazai? Nini kimetokea mpaka mapapaye yakizaa mabovu yana mafunza? Fakafarati bi an'umillah. Kwa hivyo utaona kama kwamba mapapai yamekuwa haramu. Si uharamu wa kushuka aya au hadithi, yamekuwa haramu huko kuyapata. Sio watu wa kawaida leo wanaokula mapapai. Watu wanaokula mapapai leo ni watu maalumu. Basi hata mapapai yaliwe na watu maalum. Fakafarati bi an'umillah. Tumefahamiana. Wa ala alladhina hadu, Mayahudi na wao, haramna, tuliwaharamishia kulla dhi dhufrin, kila kile ambacho kina dhufuri. Tumesema wanyama hawa ni ngamia ambao vidole vyao vimegandana, havikuachana ngozi zake, bata, wanyama kama hawa, mbuni, walikuwa wameharamishiwa wasile wanyama hao. Wa minal baqari wal ghanami, na katika ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia mafuta ya wanyama wawili hao, illa ma hamalati dhuhuruhuma, isipokuwa mafuta ya migongoni, awil hawaya, au mafuta yaliyomo katika machango, au makhtalata biadhmin, au mafuta yaliyochanganyika na mifupa. La msingi na pakupazingatia, dhalika jazainahum, tuliwalipa tukawaharamishia vilivyokuwa vya halali, bibaghaihim, bisababi baghaihim, albau bau sababia, bisababi baghaihim, walikoseshwa kwa sababu ya maasi na dhulma walizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu akaziondosha neema zake katika nchi. Mwenyezi Mungu akaondosha baraka zake katika nchi. Mwenyezi Mungu akaondosha kheri zake katika nchi. Kwa sababu gani? Bisababi baghaihim, kwa sababu ya maasi na dhulma walizokuwa nazo. Badala ya kuwa waliishi kwa amani, waliishi kwa kupendana, leo watu wanaishi kwa hofu na kutokuaminiana.
Tayib, jazainahum bibaghaihim wa inna lasadiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya tunayoyasema, haya tunayasema ya kweli. Sababu ya kuwaondoshea neema ni maasi na dhulma walizokuwa nazo. Kwa maana hiyo basi, nchi yoyote iliyo na maasi na dhulma, lazima nchi hiyo itapita katika magumu na wakati mgumu. Waweza ukasema kuna watu wanakimbia hapa kwetu, wanakwenda katika nchi za makafiri, mboni kule maisha yako laini, mboni maisha yako mazuri. Kama kweli kukufuru ni sababu ya kudhikishiwa hali, wale ni makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwapa malipo yao hapa hapa duniani. Sisi Waislamu anatufanyia haya ili tupate kujirekebisha na kurudi katika twaa, kwa sababu sisi ni watu wa kwenda kustarehe na kuenjoy huko peponi tunakokwenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anawaambia makafiri, tamattau, stareheni katika dunia, maana nyinyi mnaona mshafika. Kwa hivyo usije ukaona kwamba mboni kuko vile kule, Mwenyezi Mungu ameshaamua kuwapururia. Tunazungumzwa sisi Waislamu, tunafahamiana eh? Tayib. Fa in kadhabuka, ikiwa baada ya maneno haya wataendelea kukukadhibisha na kukwambia wewe unayoyasema ni uongo, faqul, sema, rabbukum, mola wenu subhana, dhu rahmatin wasia, ni mwenye rehma pana. Hata kama mnamuaswi mkaona bado Mungu anakukirimuni riziki japo kwa tabu, kunatokana na kwamba Mungu dhu rahmatin wasia, ana neema kubwa, ndio anaamua kukupeni kama istidraji tu, lakini kwa namna ilivyo mulikuwa hamustahiki tena kupata hizo neema. Fa in kadhabuka, in ya sharti, ikiwa wataendelea kukukadhibisha haya unayoyasema wakahisi kuwa sio ya kweli, faqul, ndiyo jawabu sharti, basi wewe sema, rabbukum, mola wenu mlezi, mola wenu wa haki, dhu rahmatin wasia, ni Bwana mwenye rehma na fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Ai fa in kadhabaka ya Muhammad haulai lyahudi, kama Mayahudi watakukadhibisha, fima jiita bihi, katika yale yote ambayo wewe umekuja kwa ajili ya hayo, min bayani taharimi, kama vile kubainisha uharamu ulitokana na nini. Fakul, basi wewe sema, mutaajiban min halihim, kwa kushangaa na hali yao. Rabbukum, wambie mola wenu, dhu rahmatin wasia, ni Bwana wa rehma zilizokuwa kubwa. Haithu lam yuajilukum biluquba, vile ambavyo Mungu hakuwaharakishieni kuwaletea adhabu hapa hapa duniani, maa shiddati ijramikum, pamoja na kwamba midhambi yenu ni mikubwa, ilikuwa mnastahiki kuadhibiwa, lakini kinachofanya musiadhibiwe, rabbukum dhu rahmatin wasia, ni hicho tu. Lakini ukirudi katika historia ya watu wa Luti, waliangamizwa kwa liwati na sihaki, si ndio? Ummati Muhammadi wameikumbatia tena, wao wamezidisha balaa mpaka wanasema ziko ndoa hasa za jinsia moja. Kama kuangamizwa kwa kosa hili ilikuwa tayari na wao waangamizwe. Watu wa Nabii Allahi Shuaib waliangamizwa miongoni mwa makosa yao Ilikuwa kuwadhulumu na kuwanyang'anya watu haki zao, ikawa wanawapunja, Mungu akawaangamiza. Leo hilo ndio lililopo, watu wananyang'anya haki za wengine kwa sababu tu wana nguvu. Yule anayenyang'anywa hana mahala pa kwenda wala pa kushtakiwa wala pa kusikilizwa, na ananyang'anywa, na akifanya fujo anaweza akakiona cha moto, kwa sababu huyo aliyenyang'anya ana uwezo. Hizo zote ni dhulma, watu wakadhulumiwa haki zao, watu waliangamizwa wa Shuaibu. Lakini leo bado watu wanadunda. Wakati mwingine hao waliodhulumu ndio wanaweza wakawa mbele, kifua mbele, hawana wasiwasi maskini, kumbe wamedhulumu maskini. Kama ingelikuwa si fadhila za Mungu, ilikuwa watu hao waangamizwe. Na wengine na wengine na wengine. Ndio katika Suratu Taha anasema, walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama, lau si tamko la Mola wako Muhammad toka azal amehukumu kwamba ummati Muhammad mahama faalu, vyovyote watakavyofanya, wawe wametii, wawe wamefanya maasi, hatouangamiza ummati huu kama alivyouangamiza umati wa Nuhu, kama alivyouangamiza ummati wa akina nani, Salehe na wengineo. Hatofanya hivyo huu ummati Muhammad mpaka udiriki kiyama. Lau si hilo, ingelikuwa nao lakana lizama, ilikuwa imeshastahiki umati huu kuangamizwa. Tunakwenda pamoja? Hakuna tulichobakisha wazee wangu, kwa kuwa sisi ni ummati wa mwisho, basi tumekusanya maasi ya nyumati zote tunayo sisi maskini, lakini kalimatun min rabbina wa ajalun musamma, kinachotuhifadhi ni tamko la Mola wetu na muda ambao Mola wetu ameuweka kwetu. Lau si hilo, lakana lizama, ingelikuwa na sisi tunastahiki kuangamizwa. Zanzibar leo watu wanaoana, eti linatumiwa tamko wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, lakana lizama. Fa in kadhabuka, kama wataendelea kukukadhibisha Muhammad, fakul, sema, kinachowabakisha salama, rabbukum, ni Mola wenu, dhu rahmatin wasia, dhu rahmatin wasia, ni Mola Bwana mwenye rehma zilizokuwa kubwa kabisa, kubwa kabisa rehma zake Mwenyezi Mungu. Ai min halihim rabbukum dhu rahmatin wasia haithu lam yuajilukum biluquba, Mungu kama hawaoni vile wala hana haraka ya kuwaadhib, maa shiddati ijramikum, pamoja na ukubwa wa mijidhambi yenu. Qala fi lbahari lmuhiti, katika tafsiri ya Albaharu lmuhiti, shekhe anasema, wa hadha, na maneno haya ya Allah, kama taqulu inda ru'yati maasiyatin adhima, kama wewe unavyoweza kusema unapoona maasi makubwa yametendeka mbele zako, ukasema ma ahlama Allahu, ma ahlama Allahu taala, ni ulioje upole wa Mwenyezi Mungu, wa anta turidu ma ahlamahu liihmalihi las, upole ulioje wa Mwenyezi Mungu wa kumpa nafasi na kumbakisha bado aswi, tena anafanya mijidhambi mikubwa. Ama kweli Mwenyezi Mungu ni mpole, unasema kama hivyo. Thumma aqaba wasfahu birrahmati lwasia, kisha Mwenyezi Mungu akafuatisha Baada ya kutaja rehema zake kubwa, bilwaidi shadidi, kwa makamio makubwa, faqala, Allah mtukufu anasema, wala yuraddu ba'suhu, adhabu yake Mwenyezi Mungu akisha kuamua kuipeleka hairejeshwi adhabu yake, hairudi njiani adhabu yake. Anil qaumi lmujrimin, ikawekwa mbali na watu waovu. Mungu ana rehma, Mungu ana msamaha, Mwenyezi Mungu mpole, lakini atakapoamua kupeleka nakama yake hairejeshwi njiani. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, ghafiru dhambi wa qabilu taubi. Mungu anapokea samahani, yuko tayari kumsamehe mtu mwenye kumuomba samahani Mwenyezi Mungu, lakini uelewe, shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Akiamua kumchukulia hatua Mwenyezi Mungu, yule ambaye anaamua amchukulie hatua, wala yuraddu ba'suhu, adhabu yake hairejeshwi, anil qaumi lmujrimin, ikawekwa mbali na watu waovu. Ai la taghtaru, kwa maana hiyo musihadaike. La taghtaru, musidanganyike, bisaati rahmatihi, kwa ule ukubwa wa rehma za Mungu, isiwafanye mkadanganyika kwamba Mungu ana rehma bwana, Mungu ana rehma bwana. Fa innahu la yuraddu adhabuhu, hairejeshwi adhabu ya Mwenyezi Mungu, wa satwatuhu, na nguvu zake Mwenyezi Mungu, amman iktasabu adhunuba, hairejeshwi kwa wale watu waliochuma madhambi, wajitarahu sayiati, waliovamia kufanya maovu. Fahuwa maa rahmatihi, basi yeye Allah pamoja na ukubwa wa rehema zake, dhu ba'sin shadidin, ana mateso magumu, ana adhabu kali. Waangalie watu wa Luti, baada ya Mungu kuchukua hatua sasa za kuwachukulia hatua, aliunyanyua mji mzima wa Sadumu akaupeleka mpaka karibu ya mbinguni. Inasemekana hata kama angeliwika jogoo katika mji ule, wakazi wa mbinguni wangeliisikia sauti ya jogoo. Uangalie huo mji ulivyopelekwa mbali, alafu Subhanahu wa Ta'ala akaugeuza, akaufanya aliyaha aliyaha safilaha, juu kukawa chini na chini kukawa juu. Maana yake wakatangulia kuku wao, wakatangulia mbuzi wao, na wao wenyewe wakafata, alafu ardhi ikaja ikawafudikiza mpaka kesho. Mpaka kesho Bwana Mtume anasema ile ardhi haijazuiwa kwenda chini, bado inakwenda zake chini toka siku hiyo walipoangamizwa. Huyo ndio Allah Subhana. Na mtu yoyote atakayeishi na maisha ya liwati mpaka kufa kwake, hata akizikwa Mwanakwerekwe, riwaya zimekuja atahamishwa hapo na atapelekwa kwenda kuungana na wale watu walioangamizwa katika kaumi Luti, kwa sababu na yeye atafufuliwa pamoja nao na moto atakuwa pamoja nao. Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo ukisikia Mwenyezi Mungu dhu rahmatin wasia, ukubwa wa rehema za Mungu isiwe kichocheo cha wewe kufanya maasi. Ukiuliza, ah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema bwana, tatusamehe tu. Usidanganyike na hilo. Tunakwenda pamoja, eh? Wakad jumiatil ayatu, zimekusanywa aya hizi, ayatu zimekusanywa, au wakad jamaatil aya, Imekusanya hii aya baina targhibi wa tarhibi, baina ya kuwaraghibisha watu kufanya mambo ya twaa na kuwahofisha watu wayaepuke maasiya, hata la yuftana au la yaftina almudhnibu, ili la yaqnata almudhnibu, ili asije akakata tamaa yule aliyefanya madhambi, minarrahma. Ndio maana Mungu akazungumza dhu rahmatin wasia, maana yake aliyefanya madhambi, aliyokuwa kateleza, Mungu anamtaka asikate tamaa. Ndio akazungumza neno yeye Mwenyezi Mungu rehma zake ni kubwa, lakini pamoja na hayo, wala yaghtaru lasi, asidanganyike yule anayeaswi na kufanya madhambi, bihilmi llahi, na ule upole wa Mungu. Upole wa Mungu usimfanye akadanganyika. Lakini yule aliyoteleza, Mwenyezi Mungu milango yake ya rehma iko wazi. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wanasema katika aya wanawazuoni, arja inayotarajia zaidi mtu kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni aya hii, wa qul liibadi alladhina asrafu, wambie waja wangu waliofanya fujo, kama walilewa, kama wazizini, kama waliua, kama walilawiti, kama walifanya vile, kama walifanya vile, wambie waja wangu la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kwamba hata wakiomba msamaha mimi sitawasamehe tena. Hapana, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim. Anachotaka kutoka kwako, unatubu kweli, unarudi kweli, unaacha kweli, umeacha kweli, umetubu kweli. Hicho ndio anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale washirikina makafiri wa Maka na makafiri wa sehemu nyingine yoyote duniani, watasema lau shaa Allahu, lau Mwenyezi Mungu angelitaka, ma ashrakna, sisi tusingelimshirikisha Mungu. Lakini kutuona tunamshirikisha Mungu ni kwa sababu Mungu mwenyewe anaridhika tumshirikishe. Umeona wanapotega hapo eh? Lau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu, ma ashrakna, sisi tusingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanasema hivyo wana makafiri. Wala abauna, wala baba zetu wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Wala haramna min shay'in, hata huku kuharamisha akina saiba, akina wasila na vitu vinginevyo, tusingelithubutu kufanya hivyo, bali tunafanya hivyo kwa matakwa na ridhaa ya Mungu mwenyewe. Wanasema hivyo makafiri eh? Wanamzulia Mwenyezi Mungu alkadhiba. Aisa yakulu mushriku larabi lau arada Allahu ma kafarna, tusingelikuwa makafiri, wala ashrakna, wala tusingelikuwa washirikina sisi, la nahnu wala abauna, sio sisi wala baba zetu. Yuriduna, wanakusudia hapa, anna shirkahum, kwamba ule ushirikina wao, wataharimahum, na ule uharamishaji wao, lima au lima haramu, kwa vile walivyoviharamisha, kana bimashiati llahi, vinafanyika kwa kutaka Mungu. Sawa, kana bimashiati llahi, walau shaa, lau Mungu asingelitaka, walau shaa alla yafalu dhalika, Mungu angelitaka wasifanye hivyo, ma faaluhu, wasingelifanya hivyo. Haya ni maneno ya uongo.
Lakini maneno haya hata jamii yetu ya Kiislamu huwa inayatumia maneno haya. Ushafahamu? Yako maneno ya kumsukumia Mungu, mimi ningelijaaliwa ningeliacha kulewa, ningelijaaliwa ningeacha kuzini. Maana yake anakusudia kusema nini? Kuzini kwake na kulewa kwake kunatokana na majaaliwa ya Mungu. Ushafahamu eh? Na hilo si sahihi. Mwenyezi Mungu amekuumba, Mwenyezi Mungu kakupa akili, Mwenyezi Mungu amekuweka katika ikhtiari ufanye twaa baada ya kuona faida ya twaa, na ukiona faida ya maasi ndio unayoipenda wewe, muasi Mungu kwa khiari yako, sio kwamba Mungu anaridhika wewe uwe kafiri. Mungu anataka wewe uwe katika twaa. Wala yardha liibadihi alkufra, Mungu haridhii kwa waja wake ukafiri, lakini Mungu hataki kumbena mtu akampeleka katika twaa akawa anamuabudu Mungu bila ya yeye mwenyewe kutaka. Hilo Mungu hataki. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo haya ni maneno ya uongo. Katika surati Zuhrufi kuna maneno kama hayo, waqalu lau shaa arrahman, wamesema makafiri, angelitaka Rahmani ma abadnahu, hawa waungu wetu tusingeliwaabudu. Mungu anasema ma lahum bidhalika min ilmi, hayo maneno wanayoyasema min indi anfusihim, hayana ushahidi wa kiilmu. Wameamua kusema, na mtu akiamua kusema husema lolote. Inhum illa yakhrusun, hawakuwa isipokuwa wanasema uongo eh? Tumefahamiana. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume na anawaambia Waislamu, sayaqulu alladhina kafaru, makafiri walivyokuwa hawana adabu, watafika mahala waseme lau shaa Allah, lau angelitaka Mungu, ma ashrakna, sisi tusingelikuwa washirikina, wala abauna, wala baba zetu wasingelikuwa washirikina, wala haramna min shay'in, wala tusingeliharamisha chochote. Lakini haya tunayoyafanya yanatokana na ridhaa za Mwenyezi Mungu. Na maneno kama haya ya kusema tunafanya kwa idhini yako, tunafanya kama unavyotaka wewe, huwa yanasemwa na baadhi ya taasisi huko duniani, ili hali Mungu hakuwatuma na wala hakuwaambia waseme hivyo. Umefahamu? Tayib, kadhalika kama wanavyoongopa hawa makafiri waliopo leo wakamzulia Mungu asiyoyasema, kadhaba alladhina min qablihim, na waliotangulia walisema uongo hivyo hivyo, walisema uongo waliotangulia kabla yao, hata dhaqu ba'sana, mpaka ikafika mahala wakaionja adhabu yetu, na wanaendelea kuteseka ndani ya adhabu yetu kwa sababu ya kutuongopea kauli ambazo sisi hatukuambia waseme. Sawa. Mungu hajawatuma watu kwa hayo wanayoyafanya watu. Watu eti watengeneze sheria alafu wamwambie Mungu tunafanya kama ulivyotwambia wewe Mungu. Hakuna hilo neno, hilo haliko katika andiko lolote, sio katika Taurati wala Injili wala Zaburi wala Suhufi wala Qur'ani. Mwenyezi Mungu sheria na mfumo wa maisha ya dunia tayari alikwisha kuuandaa kabla ya kumleta mwanadamu hapa duniani. Na hivi ndiyo tulisema siku moja, hata manispaa iliyokuwa ya kisasa inayowapenda watu wake haiwezi kwenda kuwahamisha mahala fulani, wanakaa barabarani, wapanga biashara ndogo ndogo akina shaharani, kuwapeleka sehemu ambayo hakuna miundombinu, haiwezekani. Katufundisha Mungu hayo wakati anatuleta duniani. Mungu anamwambia Adamu na watu wake, ihbitu, nendeni duniani, musiwe na wasiwasi. Imma yaatiyannakum minni huda, Duniani nitawaletea muongozo kamili, maisha kamili. Imma yatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, katika surati Twaha. Hapati tabu kama mtu atafata muongozo aliyokwisha kuweka Mungu. Hii dunia yote Mungu ameumba kumuumbia mwanadamu. Vilivyomo duniani vyote vimeumbwa kumtumikia mwanadamu. Kabla ya kuletwa mwanadamu, hivyo vitu Mwenyezi Mungu tayari alivyokwisha kuviweka. Sawa? Wa khalaqa lakum, Mungu anasema amewaumbia nyinyi wanadamu, ma fil ardhi jamia, vyote vilivyomo katika ardhi ameumba viwatumikie. Kabla hamjaja katika ardhi, tayari Mungu alishatengeneza maisha ya kuishi mwanadamu hapa katika dunia. Tunafahamiana? Kadhalika, kama unavyowaona wanaoongopa leo, kadhaba alladhina min qablihim, waliongopa pia waliotangulia kabla yao, wakaendelea na uongo huo, hata dhaqu ba'sana, mpaka ikafika mahala wakaionja adhabu yetu. Ay kadhalika kadhaba man sabaqahum min al-umami hatta anzalna alaihimul adhab, mpaka ikafika mahala tukachoka kule kuongopewa, tukawateremshia adhabu. Anasema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Anasema maneno hayo subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammadi, kwa haya madai yenu washirikina na makafiri, ya kufanya majukumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya kutengeneza sheria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya kusema ushirikina wenu Mungu ameuridhia, Mungu anamtuma mtume wake. Qul hal indakum min ilmin, kuna ushahidi wowote wa kitaaluma mulio nao? Maneno matupu hayaaminiki. Siku hizi hata mke bila ya karatasi linalotambulika na serikali, ndoa hiyo ukafatana na mke huyo, unaweza ukafika katika nyumba ya kulala wageni wanaozingatia angalau dini, wakakwambia, "Babu, huyu si mkeo, lala chumba hicho na huyu alale chumba hichi." Kumbe ni mkeo. Makaratasi ndio yanayoaminika kuliko maneno yako, kwa sababu maneno tushaonekana ni waongo. Ndiyo maana siku ya Kiyama Mungu atasema, "Alyauma, leo, zile bla bla za mdomoni zile hatuzitaki. Nakhtimu ala afwahihim, midomo yenu au midomo yao itakuwa haisemi. Watukallimuna aidihim, Mungu atafungulia viungo vingine vizungumze. Watashhadu arjuluhum, na miguu ndiyo itakayotoa ushahidi, bima kanu yaksibuna. Kwa sababu gani? Hapa panageuza mambo. Shafahamu? Kwa hivyo makaratasi, Mungu anasema, "Hal indakum min ilmin," haya madai munayoyasema ni madai makubwa mno. Muna ushahidi wa kiilmu? Fatukhrijuhu lana, ambao mtatutolea mtuonyeshe. Tunataka dalili ya maneno yenu haya. Istifhamu inkariyun. Suala hili ni suala ambalo la kukanusha, kwa maana hamna ushahidi. Yuksadu bihi atahakumu, kuwajejea. Ay qul lahum hal indakum hujja au burhanun ala sidqi qaulikum fatadhharuhu lana, ebu tuonyesheni hoja zenu. In tattabiuna illa dhanna, Mungu anasema kwa uhakika ibada zenu, imani zenu, taratibu zenu, hamna mnachoongozwa nacho isipokuwa nyinyi mnaongozwa na kudhania. Dhana ndiyo imamu wenu, na Mungu anasema dhana haimfikishi mtu katika njia ya sawasawa. Sawa. In tattabiuna, hamna mnachokifata, Kwa maana hamuongozwi nyinyi illa dhanna, isipokuwa mnaongozwa na dhana. Wa in antum illa takharsun, na kwa hakika hamkuwa isipokuwa nyie mnasema uongo. Haya maneno haya ya kudai kama ingelikuwa Mungu ushirikina hautaki, tusingelimshirikisha Mungu. Kama ingelikuwa Mungu utatu hauridhii, tusingelikuwa na utatu. Maneno haya ni ya uongo, Waislamu, eh? Haya siyo maneno ya kweli, usiyashike. Bwana wewe, twende msikitini, sijajaaliwa, uongo. Ushafahamu, eh? Hayo maneno ya uongo. Mimi sijajaaliwa bwana. Sasa unataka ujaaliwe vipi? Akuletee usafiri Mungu akukupeleka msikitini? Unataka ujaaliweje? Wewe ni aswi tu. Na wewe unaozini, nimejaaliwa bwana. Hapana, haiko hivyo, eh? Huo ni uongo. Mwenyezi Mungu anasema, kul, sema Muhammad, kama nyinyi hamna hoja ya kuthibitisha madai yenu, falillahi lhujjatu lbaligha, Mwenyezi Mungu anazo hoja zilizo na mashiko, ana hoja za uhakika za kukwambieni maneno haya ni ya uongo, na kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ikhtiaria kwa wanadamu kwamba wawe huru kuchagua kumwabudu Allah au kumkufuru Allah. La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min alghayyi faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la nfisama laha. Huo ni uhuru. Man shaa falyu'min, anasema katika Suratul Kahfi, wa qulil haqu, kazi yako wewe ni kusema haki. Sema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, sema asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu. Min rabbikum, uhaki na ukweli huo unatoka kwa Mola wenu. Wakul, sema alhaqu min rabbikum, ukweli unaotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, unaona mashia, eh? Mashia hakuna ikraha hapo. Faman shaa, atakayetaka, falyu'min, na amini ili apate radhi za Allah. Waman shaa, na anayetaka, falyakfur, na aende kinyume na amri za Allah, atakipata wanachostahiki wale wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki kumwingiza mtu katika dini kwa kumteza nguvu. Hajasema hivyo Mwenyezi Mungu katika surati Yunus, anasema walau shaa rabbuka, kama angelitaka kutumia nguvu Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeliamini wote wakazi wa ardhini. Kwa mfano, ingelikuwa anasema mtu ambaye hajaswali hapati maji ya kunywa kwa masaa 24, tungekosa kwenda kuswali? Ushafahamu, eh? Mtu ambaye hakuswali hatopata chakula cha mchana wa leo na mchana wa kesho na mchana wa kesho kutwa, tungekosa kwenda kuswali? Tungekwenda kuswali, lakini si kwa kumtii Allah, tungelikwenda kuswali kwa sababu ya tumbo. Kama unavyoona watu leo hujionyesha watiifu sana kwa baadhi ya watu, lakini wallahi kinachofanya wawe watiifu pale njaa tu. Lakini akiondoka pale hampendi hasa yule anayemtii mwenyewe, lakini akiwa mbele yake anamuonyesha anamtii na kumnyenyekea, anataka akabusu miguu hasa, analijua kabisa ili dude dude baya, lakini afanyeje? Anateweza kula. Umefahamu, eh? Njaa baba, usifanye maskhara. Njaa. Kwa hivyo Mungu hapana, hakutaka twaa hiyo, hakutaka twaa ya kubenwa. Anakupa mapembe pamoja na kwamba unakufuru, unaaswi, anakupa maji, anakupa hewa, unaishi, alafu uwe na uamuzi wa kuchagua, unamtii Mwenyezi Mungu au utamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwani unakwenda wapi wewe? Ilaina marjiukum jamia, Fanya utakavyofanya, marejeo yenu nyinyi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Innama anta, anasema lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla wa kafar fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Na pataka inna ilaina iyabahum, marejeo yenu ni kwetu. Nani ambaye hajui aliyekuwa hajafiwa humu? Unafikiri wamekwenda wapi wale? Wale wamerejea kwa Allah. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, tutahisabu sisi matokeo yao. Unajua kuhesabu, eh? Mtihani kuhesabu, eh? Hakuna kwa upande wa Mwenyezi Mungu kubadilishwa matokeo. Ulichokifanya ndicho utakachokikuta. Tayib. Falillahi lhujjatu lbaligha, makafiri hawana hoja. Mungu anasema ana hoja za msingi, hoja zinazokwenda mbali, hoja zinazoweza kumuathiri mtu. Falau shaa, kama Mungu angelitaka kwa kutumia nguvu, lahadakum ajmain, wote angeliwafanya muwe Waislamu tena wazuri. Ushafahamu? Kula tu, wala sio jambo kubwa, ingekuwa kula tu, umefahamu bwana? Au angelivitengeneza vimwana hivi vizuri, ushafahamu, eh? Vitoto vya kike vikawa vizuri, alafu akasema mtu kama haswali akenda kukutana na mkewe mambo hayapo. Unafahamu, unasemaje? Ungeliswali mara tatu tatu. Ushafahamu? Fanya masahara wewe. Ingelikuwa hilo tu lishatosha hilo, kama angekuwa Mungu anataka kutumia mabavu. Lakini unaweza ukacheza huko, ukalewa huko, ukafanya madude yako huko, ukirudi nyumbani uko ngangari kinoma. Angekuwa amesema ile tu basi, mtu anayekuwa hataki kuswali, hayo mambo huko hataki rudi na mizizi ya msikitini, haya hayatopatikana. Wallahi tungeliswali mara nyingi nyingi. Fanya masahara wewe. Tayib. Falillahi lhujjatu lbaligha. Hayo maneno makubwa sana Waislamu. Allah anasema ana hoja, hoja za msingi. Falau shaa lahadakum ajmain, ay qul lahum in lam takun lakum hujja, kama nyinyi washirikina hamna hoja ya msingi, albayina alwadhiha, falillahi lhujjatu lbayinatu lwadhiha, basi Mungu anayo hoja, allati balaghat, hoja ambayo imefikilia ghayata dhuhuri wal iqnai, katika upeo wa uwazi na kumkinaisha mtu. Mtu aliyokuwa hataki tena kumwabudu Mungu, basi huyo fungu la kukosa tu, lakini hoja zote ziko wazi. Ushafahamu? Hoja zote ziko wazi. Mtu hataki kumwabudu Mungu, basi huyo mtu, lakini hoja ziko wazi. Subhanallah. Falau shaa lahadakum ila limani ajmain, walakinahu taala, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu, taraka lilkhalqi, amewaachia viumbe amral ikhtiyari, suala la kuteua, ameliacha Mungu kwa viumbe wenyewe, fil imani wal kufuri. Unateua nini? Unataka imani, unataka ukafiri? Teua wewe mwenyewe. Liyatimma taklifu, ili ipatikane taklifa, eh? Ili mtu awe mukallafi, iwe hivyo. Qul, sema Muhammad, halumma shuhadaakum, leteni waungu wenu, leteni washirika wenu, alladhina, ambao kwamba yashhaduna, watakao kuja kutoa ushahidi na kuthibitisha, anna Allaha harrama hadha, Kwamba Mungu ameviharamisha hivi mnavyoviharamisha, akina Saib, akina Waswila, akina Ham, au hivyo mnavyovihalalisha mkapata pombe halali. Leteni hoja, leteni na mashahidi kwamba Mungu amekupeni kibali cha kusema pombe hii ni halali. Anataka kibali Mungu. Hiyo nafasi hiyo mmeipata wapi? Leteni basi mashahidi, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, kwamba Mungu ameharamisha hivi mlivyoviharamisha. Ay harrama hadhihi alashyaa allati tad'unaha min albahirati wasaibati wa ghairihima. Fa in shahidu, kama watawaleta watu wakaja kutoa ushahidi kwamba hivi kweli Mungu kaviharamisha, fala tashhad maahum, wewe usiwaunge mkono katika ushahidi wao, huo ushahidi wa uongo. Sawa? Fala tashhad maahum, ay fa in hadharu, ikiwa watakuja wakadhabu, wakasema uongo, fi shahadatihim, katika ushahidi wao, wazawaru, wakaleta zura, wakasema maneno siyo ya kweli, fala tashhadu bimithli shahadatihim, katika maisha yako usitoe ushahidi mfano wa ushahidi wa makafiri, ushahidi wa uongo. Ukilazimika kwenda kutoa ushahidi, toa ushahidi ule ukweli ulivyouona. Usiandaliwe shahidi huko nyumbani kwako, mimi au sisi tunakulinda, nenda katowe ushahidi moja, mbili, tatu. Hata kama ukushuhudia, we nenda kaseme hivi, tunakulinda sisi. Huyo anayekupangia hivyo anakupeleka motoni, wewe na yeye mtakutana huko. Ala wa shahadatu zuri, Mtume anasema katika mabaya na mazito, mtu kwenda kutoa ushahidi wa uongo, na dunia inashuhudia kwamba watu hutengenezwa wakafanywa mashahidi, wakenda kutoa ushahidi wa uongo. Bwana, wajitangaze kabisa kwamba wao ni ashabu nari, watu wa motoni wenye kutoa ushahidi wa uongo, watu wa motoni wenye kutengeneza ushahidi wa uongo, watu wa motoni wenye kutengeneza kesi za uongo, wote watakwenda motoni. Lazima tuwaambie watu wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Asiyotaka acha aendelee, lakini siku ya Kiyama asije akasema mimi sikuwa na taarifa kwamba ushahidi wa uongo, labda kesi ya kutengeneza itakuwa haimpeleki mtu motoni. Tunakwambia utakwenda motoni, kama wanavyosema wazee wetu, mchana kweupe unakwenda zako motoni. Umefahamu? Fa in shahidu fala tashhad maahum wala tattabii ahwaa alladhina kadhabu. Katika maisha yako yote usifuate matamanio ya wale wenye kukadhibisha, watu waongo, usiwe nyuma yao, hata awe nani, awe na nafasi gani, maadamu ushajua huyu ni mwongo, usiwe nyuma yake. Wala tattabii ahwaa alladhina kadhabu biayatina, waliozikataa aya zetu wakawa wanaishi wanavyotaka wao, usiwe nyuma yao. Ndio maana Mungu akatwambia wala tuti kulla halafin, ndio halafin mahin, hamazin mashain binamim, manna'in lilkhairi mu'tadin utullin ba'da dhalika an kana dha malin idha tutla alayhi ayatuna. Hapa ndiyo mahala, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Huyu usimtii mtu huyu, awe na cheo, awe na mali, awe babako, awe mjombako, awe mkubwa wako, madamu ana sifa hizi, fala tutiu. Upo pamoja? Tunakwenda pamoja? Maneno ya Allah hayo. Tayib, anasema subhana, wala tattabii ahwaa alladhina kadhabu biayatina.
Walladhina la yu'minuna bil akhira, wala usiwe nyuma na taa ya wale watu wasioiamini siku ya Kiyama. Usiwatii hao, watakupeleka kubaya. Sawa, eh? Wala tuti, usiwatii hao, alladhina, watu ambao kwamba, au wala tattabi ahwaa alladhina, watu wasio wale ambao kwamba wasioamini siku ya Kiyama na kuziamini aya za Mungu, hutengeneza yao, usiwe nyuma yao. Walladhina la yu'minuna bil akhira, na watu ambao hawaiamini siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Ay wala tattabi ahwaa almukadhibina biayati rrahman, matamanio ya wenye kukadhibisha aya za Rahman. Alladhina, watu ambao kwamba la yusaddiquna bil akhira, wasioiamini siku ya mwisho, Waislamu siku ya mwisho. Aya ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Ndiyo, eh? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ya mbali, akhera, tukifa tutafufuliwa, huko kwenyewe kuna pepo, huko kwenyewe kuna kuhisabiwa, huko kwenyewe kuna kuulizwa, huko kwenyewe kuna sirata. Yu'minuna bilghaibi, wanayaamini mambo hajayaona, au wanamuogopa Mwenyezi Mungu hata mule mahala ambamo wako peke yao, wanaweza kufanya wanayoyataka, lakini anasema hapa nilipo Mungu yupo. Yu'minuna bilghaibi. Kuna watu wakiwa Unguja wanakuwa wacha Mungu hatari, lakini wakienda hapo panapoitwa Bongo unaweza ukashangaa, ndio yule yule Bwana Makame huyu. Umefahamu, eh? Sasa isiwe imani hiyo imani kwa sababu uko Unguja yenu msikiti uko katika kila uchochoro. Imani kwa sababu uko Unguja yenu, usipokwenda msikitini watu wote wanakuzomea wewe. Isiwe hivyo. Yu'minuna bilghaibi, watu wamwamini Mungu hata kama wako mahala faragha. Ndio Mungu anamalizia kwa kusema ulaika, watu wenye sifa hizo, ala hudan, wanaishi katika muongozo, muongozo ulio sahihi, min rabbihim, muongozo unatoka kwa Mola wao. Alafu aya inamaliziaje? Wa ulaika, hawa ndio watu waliofanikiwa, wa ulaika humul muflihun. Mfahamu, eh? Ndio Mwenyezi Mungu anatukataza hapa, anatuambia wala tattabi ahwa alladhina kadhabu biayatina walladhina la yu'minuna bil akhira wa hum birabbihim ya'dilun. Watu hawa wasioamini siku ya Kiyama, watu hawa wasioziamini aya za Mwenyezi Mungu, birabbihim, Mola wao, watu hawa hawaoni tabu. Yushrikun, yaadilun, kwa maana yushrikun, ay hum yushrikuna billahi ghairahu fayabuduna al-awthan, wanaabudia masanamu, wanaabudia mizimu, wanaabudia matamanio ya nafsi zao. Watu hawa wasiomwamini Mwenyezi Mungu na aya zake, wasioamini siku ya Kiyama, watu hawa ibada zao zinakuwa kuyafuata matamanio yao ya nafsi. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya awwal al awwalin ij'alna Allahumma muwahhidin Allahumma ij'alna minal muwahhidin Allahumma ij'alna minal muwahhidin wa mutamassikina bikitabika wa bisunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqil amin. Allahumma ighfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir jaddatina waghfir mashayikhana waghfir muallimina waghfir jamia almuslimina walmuslimat waghfir jamia almu'minina walmu'minat Alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.